Jamani, nimewaita mara moja na sitaki hata nianze na salamu. Jambo nililowaitia ni kwamba huko barabarani sio mwenyekiti, sio mjumbe, anatulalamikia sisi humu ndani. Juzi juzi tu aliniambia nikuwafikishie ujumbe, lakini kutokana na majukumu yangu yako mengi nikashindwa. Leo hii narudi ananikumbushia, jamaa, watu wanalalamika humu ndani kwako. Nikamuuliza wanalalamika nini? Kuna uwizi uliotokea wa kuibiwa kuku? Akanambia hata bora ingekuwa watu wanaibiwa kuku ingekuwa afadhali kuliko kelele zinazotokea humu ndani. Jamani, mnaziacha vipi hizi kelele humu ndani?
Mume wangu, yote umeyatakaye kuwaleta hawa mashetani humu ndani.
Wewe koma wewe.
Kafia Dodoma.
Yaani unajua nimekuchoka wewe. Yaani kila unapoongea kituo kinakuwa mimi. Kila unapoongea kwa nini kituo kiwe mimi? Nimekuchoka dada, watakiwa uwe na heshima na adabu. Lazima mtambue na mimi ni mke, nina haki ya kuongea, nina haki ya kusikilizwa.
Koma wewe, mimi naweza kana mdogo kama wewe. Dada yako tumetoka huko moja.
We mzee, si unamuona mwanao?
Wewe mzee unapokea moto.
Unamuona? Yaani wewe lazima unisikilize, mpumbavu mkubwa. Wewe mwenyewe pia.
Kelele humu ndani. Nimetoka kulizungumza sasa hivi. Majirani wanalalamika kwamba mnawapigia kelele, mnawasumbua.
Watu ni wachoyo bwana wewe. Ah, swaje na wao wapige kelele.
Yaani hili ndio lizungumzo ndio wakanya ndio mnaliendeleza mbele yangu. Alafu mbaya zaidi hamna hata heshima humu ndani, si mna wali. Si mna wazazi humu ndani.
Ila bwana Mwamu, hizo kelele ni nzuri kwa sababu hapo hutopata shida kununua redio.
Angalie komwe lake lile. Haoni.
Manake humu ndani jinsi kulivyo, yaani tumekuwa kama tupuudia watoto, yaani kama Temeke, unasema sio Temeke, kama Muhimbili, sio Muhimbili, manake kila mtu pa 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 pa. Hapalaliki mchana, hapalaliki usiku, na shida kazi nyingine hiyo inakuja na tumeshaisikia haya, tukichanganyika hao na sisi.
Sasa mimi nimeshalizungumza hili, nimesema sihitaji kelele. Endapo mtaendelea na kelele, mtaondoka wote.
Kelele Uganda, makelele Uganda.
Sasa.